Hello watu wa Mungu, hello watu wa Mungu. Karibuni sana katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Naitwa Madam Glory Basuta. Leo niko na mada inayosema maisha yanahitaji mambo matatu muhimu. Ili tuweze kufanikiwa katika maisha, kuna mambo matatu ambayo ni muhimu sana yanayotakiwa tuyatilie mkazo ili tuweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Mtu wa Mungu, kabla sijaendelea na mada hii, na kuomba kwanza usisahau kusubscribe hapa RFK TV Online, pamoja na kulike video hii, kucomment na kushare kwa wengine ili kila mtu apate kujifunza kuhusu hii mada na vipindi vingine vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa RFK TV Online. Sasa mambo hayo muhimu katika maisha, cha kwanza ni ibada. Ili uweze kufanikiwa kwenye haya maisha, mtu wa Mungu, lazima wewe uwe mtu wa ibada. Uwe na muda wa kufanya ibada zako wewe kama wewe, na pia uwe na muda wa kujumuika ibada na waumini wenzako. Mtu wa Mungu, tunapoenda kufanya ibada, tunakuwa tunaongea na Mungu ambaye ndiye Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo pambana sana uwe unafanya ibada, kwa maana katika ibada ndio tunajipatanisha na Mungu wetu na tunaendelea kukaa naye, kuongea naye, kuzungumza naye, na anatupa maelekezo mbalimbali ya kufanya katika haya maisha. Mtu wa Mungu, kitu cha pili ni ambacho cha muhimu sana katika maisha ni kutunza afya. Mtu wa Mungu, pambania sana uweze kutunza afya yako. Unaweza ukatunza afya yako kwa kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukawa unafanya mazoezi. Fanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya yako, kujiepusha na magonjwa mbalimbali. Mtu wa Mungu, pia afya yetu tunaweza tukaitunza kwa kula vitu ambavyo vinatakiwa kuliwa. Yaani kwa kizungu ile wanaita milo kamili ambayo ni balanced diet. Kwa hiyo katika mlo wako hakikisha kila siku unapata vile mahitaji ya chakula yale yote ili kuweza kutunza afya yako. Kwa maana magonjwa mengine yanatokea kwa sababu ya vyakula tunavyokula. Magonjwa mengine yanatokea kwa kutokula chakula fulani. Kwa hiyo pambania sana kujua kipi ambacho kinatakiwa kuliwa na wewe kwa ajili ya kutunza hiyo afya yako. Mtu wa Mungu. Na kitu cha tatu muhimu ambacho mtu unatakiwa kuwa nacho katika maisha ni kuwa na kazi au kuwa na biashara. Au kwa ufupi tunaweza kusema kuwa na kitu ambacho kinakuingizia kipato. Ukiwa na kazi yako, unapokea mshahara, unapata marupurupu, yanakusaidia wewe kupata kipato kitakachokuendeleza katika maisha yako. Unapokuwa pia na biashara yako, inakusaidia, unakuwa unapata kipato chako kutokana na ile biashara yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, pambana sana ili uweze kutafuta biashara yako na uweze kuifanya hiyo biashara ili ikuletee faida, ikuletee kipato kwa ajili ya kuendeleza maisha yako wewe na familia yako. Kama una uwezo wa kuajiriwa, fanya uweze kupata nafasi hiyo ya kuajiriwa na kupata hiyo kazi ambayo hiyo kazi itakusaidia wewe kupata kipato. Mtu wa Mungu, ukiweza kupambana kuwa na hivi vitu vitatu, ukiwa mtu wa ibada, ukiweza kutunza afya yako, ukiweza kupata kazi au biashara, utaishi maisha ya furaha na amani hapa duniani, kwa sababu utakuwa sio tegemezi kwa watu wengine. Utakuwa unaweza kujiendesha wewe na maisha yako. Utaweza pia kuitunza familia yako. Utaweza kusaidia wahitaji na utaweza kufanya mambo kwa watu, hata marafiki zako, majirani, wote. Unaweza ukajiuliza, majirani kweli nikiwa na kazi niwape hela? Hapana. Lakini kwa ibada utakuwa unakumbuka katika ibada unaombea ndugu jamaa na marafiki.
Hata katika kutunza afya, unaweza kutakavyokuwa unafanya vile mtindo wako wa maisha wa mazoezi wa nini, wakaiga watu wakapata somo kupitia wewe na wao wakabadilika. Asante sana mtu wa Mungu kwa kuwa nami katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta, na kuomba mtu wa Mungu, karibu tena kesho katika kipindi changu kingine. Lakini zaidi ya yote usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Asanteni sana, Mungu anatupenda.